Kama vipi, nimekuambia kwamba nitakuwa nazungumza na wazito kutoka Corner to Europe Studios, ama sijui ni entertainment au sio, ama ni records. Yeah, niko na Daniel na pia vile vile Sheila upande wangu, nataka tuzungumze na wao, tuangalie kwamba hii kazi ilianza vipi. Unajua kwamba kama wewe ni binti na unataka kuinvest, tupate tips kidogo za kuinvest kupitia masuala ya studio, na si wengi ambao wanaweza kuhusiana masuala ya management. Niko na Sheila hapa. Sheila, mambo vipi?
Poa sana.
Nafurahi kukutana nawe kutoka Diani mpaka Mombasa.
Mimi pia nimefurahi. Yeah.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Jisikie nyumbani kabisa.
Asante.
Wewe ndo founder wa Corner to Europe. Ilikuwaje?
Mimi napenda music, wacha niseme hivyo kutoka kitambo. Nimekuwa msanii na nimerekodi nyimbo chache na nimekuwa nikitamani kukuwa na studio yangu mwenyewe, kwa sababu katika studio nilipokuwa naenda naona management haiko poa, nikawa nataka kutengeza management lakini siwezi kutengeza kwa mtu. So ndio nikaamua nifungue yangu mwenyewe.
Ah, okay. Na mbali na kufungua, kuangalia kwamba mtu mwingine anasaidia mwingine na mwingine, ukaona pia unaweza ukasaidia.
Yeah, niliona vijana wadogo wenye wako na talent wanaumia sana. Wengine naona mtu hata nakutana na yeye namuuliza unaenda wapi, ananiambia naenda studio na ametoka mbali, alafu saa zingine hana fare, ananiambia nisaidie na fare. Yaani unaona msanii amejitolea na ukisikia nyimbo zake ni nzuri sana. So nikaamua wacha nifungue studio ya kusaidia wasanii wenye hawajiwezi.
So ukiangalia kwamba umesaidia vijana vitu kama hivyo, ukafungua studio, umewekeza sana. Unaona? Nia yako hasa hasa mbali na kusema kwamba umewasaidia, ulikuwa unafikisha lengo gani?
Lengo yangu ni music ya Kenya isikike kila mahali, kwa sababu Wakenya tunafinyiliwa sana upande wa music, na sisi wenyewe Wakenya tunaweza. Ukiingia tuseme huku naona hata ukienda kwa klabu ngoma mingi zinachezwa Nigeria, Tanzania, lakini Wakenya wachache sana wanachezwa. So nikaamua nisukume nitoe brand ambaye inaweza pia kuleta brand yetu ikaweza kuchezwa Kenya nzima, na pia sisi tukakuwa proud kama Wakenya tunachezwa.
Sababu ya wewe kuita Corner to Europe ni nini?
Corner to Europe, corner inamaanisha msanii mwenye ako chini hajiwezi, unaona? Na euro si ile Europe unafikiria, ni euro pesa. Kwa sababu msanii akija akipata pesa zake anajisaidia. Yeah.
Okay, asante sana. Alafu pia vile vile niko na Danieli hapa kidogo. Yeye ndio meneja wa studio hii ya Corner to Europe. Ni kitu gani ambacho unataka kubadilisha ama ni kitu gani ambacho sasa hivi umebadilisha mziki kupitia Corner Studio za Corner to Europe?
Unaona kama venye CEO wangu alikwambia, tatizo kubwa sana ni ile mziki ya Kenya ikubaliki. Sasa mali kutoka ile yangu tunafanya kazi, tunafanya ile brand yetu ipande. Unaona? Na hatuwezi fanya tu tunafanya kupitia mziki. So wale na tutaki kuanza na wale wasanii ambao wameenda sana kwa sababu gani? Hao kuna ile brand yao ni kama wanajiundia. Ni vizuri ile kukuza msanii kutoka chini, afu ile una mold kwa hivi vile inatakikana, ndo kule mbele mziki kitoka inatoka mziki wa kukubalika.
So inakuwaje hasa wewe kama meneja pale? Unaona, huwa ni kitu gani unaangalia kiasi ya kwamba wasanii ambao ni ibuka wanapata jina ama wanaimba miziki ambayo kwa kweli ni ya kusaidika wao wenyewe?
Kwanza msanii akija pale unaangalia kipaji. Kwanza kipaji, alafu cha pili unaangalia discipline ya msanii. Wajua uwe na kipaji lakini hauna ile discipline, haufiki mbali. Na sisi zile sheria zetu tunafanya ile ya kwamba tunaangalia mbali, hatuangalia hapa karibu hapa. So kuna vitu ambavyo tunaangalia kwa msanii, na msanii akija tumchukui tu kwa wakati huo, tutamweka katika observation. Kuna vitu kadhaa tunafaa kuangalia, kwa sababu wengine wanaweza kuja ile anyekea apate kenye anataka, akishapata unapata.
Anasema
So ile tunaangalia mbele, kuna vitu kadhaa tunaangalia kwa msanii, tukisharidhika tunaanza kufanya kazi naye.
Studio bado ni mpya, najua kwamba unapitia changamoto kibao, zile ambazo wewe kwa kweli unazipitia ni gani?
Changamoto ziko nyingi, lakini naweza sema kikubwa ni ile tabia za wasanii. Wajua msanii ni msanii.
Yaani wasanii ni wale wale.
Wasanii ni wale wale, lakini sasa Unajua sisi kama Corner to Europe hatuangalii sana. Unajua ukiangalia ubaya wa mtu hamtamsaidia. Unaona? Ama ukiangalia wewe side mbaya ya mtu hamtafanya kazi. Sawa, kila mtu ana mapungufu yake. Wapata. So ile unajifunza kuishi na mtu venye yako na mnarekebishana, lakini kikubwa sana unaangalia kazi, kitu gani imewaleta pamoja. Hiyo ndio kikubwa tunafanya.
Ya, ni sauti ya meneja wa Corner to Europe Studio iliyoko Ukunda. Lakini nataka tumalizie malizie kwa sababu naona kwamba pia muda unakimbia sana, na pia vile vile tupate burudani, kwa sababu nimekuwa nikizungumza na wasanii hapa Sheila, wale wako nimekuzungumza na kundi zima ila Mafioso. Yeah. Ni jina ili jina sijui linakaa la Kitaliano ama la vipi? Changamoto ambazo labda umezipitia na wasanii kama hawa ni zipi?
Changamoto naweza sema yani ni ile saa zingine kutokuelewana, lakini ni watu wazuri. Nikiwaambia kitu kama maybe kitu imetokea, nikiwaketisha chini, nikiwaeleza, wananielewa. Lakini wasanii wote wako poa, bora ujue kuishi nao ama ujue kuwarekebisha, uambie hapa na hapa haifai, hii inafaa, so unaishi nao tu vizuri, lakini changamoto iko, haikosi.
Bro, kwa sababu wewe ni tuseme mtu ambaye ni kiongozi, wewe ni kiongozi wa pale, inakuwaje hasa? Unaweza kuambia vipi wale ambao labda hawajajoin na studio yenu au sio? Unaweza kuambia vipi?
Kitu cha kwanza pale Corner to Europe Productions tunatafuta talanta, tunatafuta kipaji. Yani maana kubwa ya studio kwa pale ni kuinua ule msanii mwako chini. Unapata? So kitu cha kwanza ni kama msanii ako pale nje na ana kipaji, tumkaribisha aje. Alafu studio ndio nyumbani kwa msanii. Kama yuko studio, sijui utakuza talanta yako wapi. Waje studio wakutane na wasanii wenzao, wa interact, wa exchange ideas.
Hivi basi ndio tunatamatisha, lakini kumbuka kwamba mziki wa kizazi kipya kila siku, wasanii ibuka, wale ambao pia tayari wameshatengeneza jina, wote tunawazungusha kupitia kanda ya Afrika Mashariki. Kama vipi, bwana niite Munyi Kazungu mtetezi, ndio nimetoka sasa hivi. Endelea kutazama burudani, au sio?